Incident moja niisemee. Tunasema Waingereza wana lugha, wana kitu wanasema isolated case. Sina Kiswahili chake. Maana mtaniletea habari ya mkalimani wa Dodoma. Isolated case imetokea moja ya kiongozi wa dini ya Kikristo ambaye ameongelea vazi la hijabu analovaa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Nitaliongelea hilo kwa sababu kwanza amemwongelea Mheshimiwa Rais katika hali ambayo binafsi kama Mtanzania na kama mpiga kura niliyemchagua rais na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kama mtu ambaye sipendi chokochoko na mambo mengine ya ajabu ajabu, lugha na kauli aliyotumia kiongozi yule wa dini sikuipenda. Haikugusa tu hijabu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ilienda hatua zaidi ya nitumie neno ya kumdhalilisha Mheshimiwa Rais na kumuongelea mambo ambayo hayakuwa mazuri. Rais ni taasisi. Rais ni uso wetu. Rais ni sisi, ni mimi, ni wewe na ni Watanzania wote. Huyu mheshimiwa kiongozi wa dini akaongelea vazi linaloitwa hijabu pale kwamba kwa kuvaa vazi lile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi anaitangaza au anaipromote dini yake. Nimeshangaa kitu hicho. Nataka nikueleze vizuri. Nimeona kama ni vita dhidi ya Uislamu. Na hizo ndizo vita hatuzitaki kuzisikia katika nchi yetu. Lile vazi ni vazi ambalo linakubaliwa, ni vazi ambalo limetajwa ndani ya Qur'an tukufu. Unajua tatizo nikwambie Gilbert, watu wengine hawataki kusoma, hawataki kujifunza. Mimi nimesoma, mimi najifunza. Ni Mkristo lakini najifunza, naongeza elimu ya Uislamu. Umenielewa? Naongeza elimu pia ya Uislamu, kuuelewa Uislamu. Na ninachoweza nikakwambia ni kwamba Uislamu ni dini ya amani. Uislamu hauna ubaguzi. Hauna ubaguzi kabisa. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu hauna ubaguzi. Sasa mtu anapoanza kama huyo kiongozi wa dini kuataki vazi la hijabu la Mheshimiwa Rais, moja ni unafiki. Ni unafiki kwa nini? Ni unafiki kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivaa hijabu. Kwa miaka ile mitano aliyovaa hijabu, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa Tanzania au alikuwa peponi au alikuwa jehanamu? Alikuwa duniani. Mbona hakulikemea? Mbona hakumwambia rais wakati ule Magufuli? Magufuli makamu wako wa rais ni kiongozi wa pili wa juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anavaa hijabu, anapromote Uislamu wake, muondoe. Alimwambia Magufuli? Miaka mitano ile akiwa makamu wa rais alikuwa anafunga hijabu. Huyu kiongozi wa dini alikuwa wapi? Kwa nini aibuke leo? Lakini wako viongozi wengine wakubwa ndani ya serikali, wakuu wa mikoa, mawaziri. Nitawataja kwa majina kwa nia njema. Kwa nia njema, na Watanzania wanielewe. Na wao nao wataja wanielewe, na wataja kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa Ashatu Kijaji ambaye ni waziri wa mawasiliano wa sasa, akiwa naibu waziri wa fedha, na hata muda wote ambaye amekuwa ni lecturer Mzumbe University, Dr. Kijaji anavaa hijabu muda wote, si kiongozi mkuu, sio kiongozi mwandamizi ndani ya serikali, waziri. Mbona huyu mtumishi wa dini hakuwahi kusema kwamba Rais Magufuli, una viongozi wako mawaziri wanafunga hijabu, wanatangaza Uislamu? Mheshimiwa Hawa Ghasia alikuwa waziri mwandamizi, natoa mifano michache tu, ndani ya serikali zilizopita, akivaa hijabu muda wote. Huyu mtu wa dini alikuwa wapi? Alikuwa duniani, alikuwa peponi, alikuwa jehanamu? Mbona hakuwahi kumwambia Kikwete, muondoe huyo waziri wako Hawa Ghasia, anavaa hijabu, anapromote Uislamu kwa cheo chake cha uwaziri? Amekuja kuibuka nayo juzi. Huu ni unafiki. Na ndio haya mambo mengine na kueleza mwandishi wa habari ambayo wakati mwingine hatuyataki. Watu wanataka kuleta attack. Kwa hiyo nichukue nafasi hii moja kumshukuru Sheikh Nurdin Kishki ambaye amekemea kwa nguvu zote swala la huyu mtumishi wa Mungu aliyedhalilisha vazi la hijabu na kumdhalilisha rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpe pole Mheshimiwa Rais kwa hayo, ayabebe, ndio ukubwa, lakini watu waelewe kwamba Uislamu ni dini ya amani. Sisi ambao tumeongeza elimu ya kuelewa nini Uislamu, na hauna nini, nimesema hauna ubaguzi, si ndio? Uislamu Kama ungekuwa na ubaguzi ungebeba Qur'ani peke yake. Qur'ani ni kitabu ndio kitabu kikubwa cha dini, musahafu tunaita ile Qur'ani tukufu ambayo ameshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wote wa Muhammad na waja wote wa Allah ambao ni wapenda amani duniani. Ni kitabu kinaitwa Qur'ani. Lakini hawakujipendelea Waislamu. Wameibeba Taurati ya Musa, wamebeba Zaburi ya Daudi na wamebeba Injili ya Isa bin Maryam ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yote wameweka ndani ya Qur'an. Umeona hiyo? Hawa wana ubaguzi? Hawana ubaguzi. Na mwanamke pekee alopewa heshima ya kuwa na sura ndani ya Qur'ani tukufu ni Maryam, mama yake Yesu, mama yake Isa bin Maryam. Surat Maryam ndio ya mwanamke pekee iko ndani ya Qur'ani tukufu. Hii dini ya kibaguzi, dini ya amani, dini ya mshikamano, Uislamu haitaki, haina ubaguzi wa namna yoyote ile. Na Uislamu au Waislamu, nikueleze Gilbert, sisi ambao tumejaribu pia kusoma hivi wanaheshima. Uislamu unaheshimu manabii, unaheshimu mitume, unaheshimu taratibu na nini za kila mtu duniani, za kila mtu duniani. Iko dua inasomwa katika nikueleze sisi tumesoma soma katika Islamu inaitwa Kanjrarish. Kama inaitamka vibaya watanisamea Waarabu. Katika dua ile yanatajwa majina ya Mwenyezi Mungu 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yanatajwa yale. Naanza na udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wanaanza pale katika dua ile la ilaha illallah subhana malikil qudus, la ilaha illallah subhana zazir jabar. Lakini wakienda mwisho wa kuhitimisha dua ile ya Ganjrarish katika Islam, wanakuja wanasema la ilaha illallah Adam Safiullah alayhi salam, la ilaha illallah Nuh Najihullah alayhi salam, la ilaha illallah Ibrahim Khalilullah alayhi salam, la ilaha illallah Ismail Zabihullah alayhi salam, la ilaha illallah Musa Kalimullah alayhi salam, la ilaha illallah Daudi Alifatullah alayhi salam, la ilaha illallah Isa Ruhullah alayhi salam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho, mtume aliyehitimisha mitume. Katika dua ile wanawakumbuka wote: Adam Safiullah, Nuh Najihullah, Ibrahim Khalilullah, Ismail Zabiullah, Musa Khalimullah, Daud Alifatullah, Isa Ruhullah, Bwana wetu Yesu Kristo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasoma katika dua ile, wanahitimisha wanasema sallallahu alaihi wa msalina habibena wasaidina wasanadena washafiena wa maulana Muhammad al-Shabe aji mahenda berhameteka ya Rahman Rahimin. Wanahitimisha dua ile. Wamewatambua wote kuanzia Adam, Nuh, Ibrahimu, Ismail na wote Daudi, Musa na Isa, Bwana Yesu Kristo wamemtambua. Uislamu hauna ubaguzi, dini inayothamini kila mtu, inayotoa heshima kwa kila kizazi. Hiyo ndio dini ya Kiislamu. Sasa anapotokea mheshimiwa kama huyu akaattack hijabu, Mkristo mwenzangu akaattack hijabu, naweza nikasema hapana, amekosea. Nimpe ushauri gani? Kwa kuwa tunamalizia na muda, nimpe ushauri. Mtumishi wa Mungu ajitafakari kwamba amekosea, na anaweza pia bado kuwafuata viongozi wetu wakuu wa kiroho. Tunao wengi. Tanzania imesheheni viongozi wa kiroho. Tunaye mufti yupo na mufti wa Zanzibar, tunao mashehe wetu wa mikoa wa wilaya, tunao mama baba maaskofu, akina baba Askofu Ruwaichi, baba Askofu Nyaisonga, baba Askofu Niwemugizi, baba Askofu Malasusa kule KKT, akina baba Askofu Johnson Chinyongole Anglican, tunao maaskofu Africa Inland Church, tunao askofu wa Sabato, tunao maaskofu na mapasta Mennonite, tunao katika Moravian Church, tunao katika Bethany Church, tunao katika Apostolic Church, Pentecost, Tanzania Assemblies of God, na tunao wazee akina Mzee Kakobe. Ha? Akina Mzee Kakobe hao. Wana hekima kubwa, akina Mzee Mwingira, akina Mzee Fernandez, akina Mzee Mwakasege, wapo akina Mzee yule mwenye hema Kisongo, wako vijana akina Mwamposa, akina Mtalemwa. Watu wengi wapo tu, tumesheheni wengi, siwezi kuwataja nikawamaliza. Anaweza kukaa nao huyu mtumishi wa Mungu akasema, hebu jamani wenzangu, nimechofanya nimefanya nini? Mimi ninachosema amekosea. Amekosea, aombe msamaha. Moja, hawataki radhi wa Tanzania. Ametukosea kwa sababu ameataki dini ya wenzetu, amemwataki rais wetu. Awatake radhi wa Tanzania, hasa wanawake, na amtake radhi Mheshimiwa Rais, na awatake radhi Waislamu. Na niwaombe Waislamu wamsamehe. Wamsamehe. Kama Biblia inavyosema, hajui atendalo. Mimi nasema Na waomba Waislamu, na muomba mufti na Waislamu, huyu bwana wafanye nini? Wamsamehe, lakini ajitafakari, afunge kama anataka, afunge siku 3 5 sasa, afunge, ajitafakari, halafu akonsult viongozi wa dini, lakini baadaye awaombe msamaha wa Tanzania, amuombe msamaha Mheshimiwa Rais, awaombe msamaha Waislamu kwamba nafikiri maneno niliyoyatamka hayakutakiwa kwa wakati huo, nimetamka mambo ambayo hayakutakika, kwa sababu anataja hijabu ambayo iko ndani ya Qur'an, sura An-Nur, sura ya 24 aya ya 31 mpaka aya ya 47. An-Nur sura ya 24 katika Qur'an imeeleza namna mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Sasa Mheshimiwa Samia atajigawaje kwamba leo mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Muislamu, sasa natoa hijabu, leo nakuja sasa mimi kama rais wa Jamhuri ya Muungano anayepromote maendeleo ya nchi. This is ridiculous. Umenielewa vizuri? How does she divide? Ni rais Muislamu na atakaa na maadili ya Kiislamu na atavaa hijabu, ni vazi la Kiislamu. Kwa hiyo hiyo ataki dhidi ya Waislamu sikuipenda, ni kiashiria kimojawapo na hatukihitaji. Tulikuwa na bucha za Manzese yakaisha, tukaja nana achinja asichinje kule Geita yakaisha. Hatutaki watu watuletee mengine. Wakristo, Waislamu tunaishi vizuri, tunakwenda vizuri. Uislamu ni dini ya amani, na kila wakati tunasema rehema na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake, maswahaba zake na wote waliofuata. Kwa hiyo huyu bwana naishia hapo, ni kwamba tukemee viashiria kama hivyo, hatuvitaki, na ili tuweze kwenda vizuri, hatutaki. Kwa hiyo nimeongea yote, nimeongelea ukabila, nimeongelea ukanda, nimeongelea siasa na nimeongelea dini. Naamini nimejibu maswali yako, tukiwa katika kumbukizi ya miaka 22 ya kifo cha hayati Baba Taifa, mambo aliyoyasimamia, mambo aliyoyakataa ya kubaguana kidini, kubaguana kikabila na kadhalika. Na Bwana Julius Kambarage Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi, hakuyataka yale, na Jaji Joseph Warioba amesema tuyakemee. Na mimi leo nimeongea kidogo kwa jazba kidogo, lakini mtanisamehe kama nilikuwa na jazba kidogo, make haya mambo ya ubaguzi, ya kubaguana, mimi siyataki.
Sawa, hebu tuhitimishe sasa. Dr. Dennis, una lipi la mwisho kabisa kuhitimisha katika kipindi chetu hiki kizuri sana kwa siku hii ya leo?
Nikumbuke.